Anasema hii movie tusipokaa sawa huenda isiishe, kwa sababu kila Sterling anapopigwa risasi Sterling hafi, bali anasimama na movie inaendelea. Movie ina mwanzo tu, lakini imekoswa kupata mwisho, au sio? Nikwambie kwamba story asili ambayo imeendelea kutrend sana kwenye mitandao ya kijamii ni story ambayo inamuhusu Zarina Hassan, Tanasha Donna, Lulu Diva na Diamond Platnumz. Story bwana design kama ilianza mwanzo, lakini kwa sasa hivi tunashindwa kupata mwisho. Story inafariki, lakini mwisho wa siku inafufuka, maisha mengine yanaendelea. Hii dunia bwana imeshakuwa ni kizungumkuti. Kila kukicha mastaa wanazidi kutustaajabisha na story tofauti tofauti. Kwa sasa hivi story ambayo imeendelea kutrendi ni usaliti wa kimapenzi uliopo kwenye mahusiano ya Diamond Platnumz pamoja na Tanasha Donna. Na hili movie wamelifananisha na story ambayo ilikuwa inamhusu Diamond Platnumz pamoja na Zarina Hassan. Twende sawa. Unakumbuka siku ya 40 ya Tanasha Donna? Siku hiyo bwana, mambo mengi sana yalijitokeza. Wageni mbalimbali walialikwa pale, lakini gumzo lilikuja ni pale Lulu Diva alipokuwa ni moja kati ya wageni ambao walialikwa pale. Hatushangai kuwepo pale, lakini tunashangaa maajabu aliyoyafanya pale. Siku hiyo bwana, kitendo cha ajabu kidogo kiliweza kufanyika kwenye hiyo 40 ya Nasibu Junior, ambapo Diamond Platnumz ndo alikaa kati kuchangisha zawadi, au sio? Na baada ya kukaa kati pale ili kuweza kupokea zawadi na vitu kama vile, Lulu Diva alikuwa ni moja kati ya watu ambao walipeleka zawadi. Wanasema kwamba Lulu Diva alionyesha mbwembwe za ajabu kipindi anatoa zawadi yake, akakatika viuno vya hatari, anamkatikia Diamond Platnumz tena mbele ya Tanasha Donna. Unaambiwa kwamba siku hiyo bwana Diamond Platnumz alikuwa ni mtu ambaye amejikaza sana kujionyesha na furaha mbele ya watu, lakini nyuma ya pazia bwana, unaambiwa kwamba kulikuwa na ugomvi mkubwa ambao unaendelea baina yake pamoja na Tanasha Donna. Unaambiwa kwamba ukimtazama kwa makini Tanasha Donna utagundua ni mtu ambaye alikuwa hana furaha, na kweli kipindi hata Tanasha Donna anacheza chezo namuona ni kama vile tu analazimisha, lakini hana furaha ndani ya moyo wake. At the same time, Nasibu Junior ni mtoto wa kwanza kabisa kwa Tanasha Donna, kwa hiyo watu hawakutarajia ile hali kwa Tanasha Donna, lakini ndio ilikuwa hivyo. Lulu Diva alimkatikia Diamond Platnumz. Nyuma pazia ikasemekana kwamba Lulu Diva anatoka na Diamond Platnumz. Watu wakashangaa kumuona Lulu Diva pale kwenye 40 ya Diamond Platnumz. Alafu cha ajabu bado akamkatikia. Watu wakasema mama yangu Tanasha Donna. Unajua hii story bwana, wanafananisha sana na ile story ya Zarina Hassan kipindi kile anamfanyia 40 ambaye ni mtoto wake wa kwanza kabisa alikuwa ni Princess Tiffah, au sio? Wanasema kwamba nyuma ya pazia Diamond Platnumz alikuwa anachepuka kimahusiano ya kisirisiri na Hamisa Mobetto. Lakini cha ajabu ni kwamba siku ile bwana, siku ya 40 ya Princess Tiffah, Hamisa Mobetto alienda mjengoni, alimtolea pesa nyingi sana Zarina Hassan kwa mtoto wake. Alimpa vitu vingi sana. Hamisa Mobetto alilukaluka kwa furaha, alicheza. Zarina Hassan akaona yes, huyu ni rafiki yangu, huyu ni rafiki wa mume wangu, au sio? Kumbe bwana nyuma ya pazia anazungukwa. Mwisho wa siku ikaja ikasemekana kwamba yule mtu ambaye alimpelekea zawadi nyingi za kutosha, yule mtu ambaye alionekana na furaha, yule mtu ambaye alionekana ni wa karibu sana na Zarina Hassan, mwisho wa siku akaja akashangaa amezaa na Diamond Platnumz. Sasa Lulu Diva naye amepeleka zawadi kwa Tanasha Donna, lakini mwisho wa siku huenda akaja akazaa na Diamond Platnumz. Tanasha Donna atafikia wapi hali yake? Lakini nikwambie kwamba kwa sasa hivi story ambayo imeendelea kutrend sana kwenye mitandao ya kijamii ni kwamba Diamond Platnumz kamwani follow Tanasha Donna kwenye ukurasa wake wa Instagram. Sijui tatizo ni nini, lakini mwisho wa siku inasemekana kwamba watu hawa wawili wana ugomvi mkubwa kutokana na usaliti wa kimapenzi. Wanamfananisha Diamond Platnumz na Kanye West. Wanasema kwamba ipo siku labda naye atakuja ajute. Wengine wanasema kwamba ni playboy tu, huenda akikua ataacha. Lakini Diamond Platnumz sasa hivi ni mkubwa, au sio? Juzi juzi hapo sasa amekamilisha miaka 30 na ushe. Lakini pia nikusanue kwamba Tanasha Donna bwana kwa sasa hivi yupo Kenya, na kitu ambacho amefanyiwa na mpenzi wake wanasema amemwanifollow kwenye ukurasa wake wa Instagram. Wapo wengine ambao wanadai kwamba ni kiki tu, labda anataka kutoa EP yake. So unajua Tanasha Donna by the way tunajua kwamba anataka kutoa EP yake hivi karibuni, ambapo aliweza kutusanua kwamba itakuwa ni tarehe 11 mwezi wa 12, kitu kama hicho. Lakini pia licha ya hivyo watu wanajiuliza kwamba hata kama ni EP, sasa mbona hapo mwanzo kulikuwa na ugomvi?
Alafu ugomvi ulikuwa ni serious ugomvi kwamba Diamond Platnumz yupo katika mgogoro na Tanasha Donna. At the same time kukaja na ile story kwamba Diamond Platnumz ana mwanamke Oman, au sio? Ambapo akasema kwamba ule mwanamke wa Oman bwana, yeye bwana anapendwa sana na Diamond Platnumz kuliko hata Tanasha Donna. Unaona? Na akasema kwamba hata mama Diamond Platnumz anamkubali sana huyo mwanamke wa Oman kwa sababu familia ya huyo mwanamke wa Diamond Platnumz wa Oman ni mchepuko, lakini si kwamba imethibitishwa kwamba ni mpenzi wake, hapana, inavyosemekana, au sio? Wanasema kwamba yule mwanamke bwana anapendwa sana na Mama D, lakini pia hata familia yake ile Mama D awage namletea zawadi za kutosha. Kwa hiyo wakasema kwamba hata Mbosso alipoenda Oman kupiga show alikuja na macheni, alikuja na manguo ya hatari, si unajua zile mazawadi mapochopocho ya ukweli, akamletea Mama D, Mama Dangote. Vinatoka kwa yule mwanamke kwenye familia ya yule mwanamke ambaye ni wa Diamond Platnumz wa huko Oman. Mambo ni mengi ambayo yamezidi kuongelewa, lakini cha msingi sisi ambacho kimetustajabisha ni kwamba Diamond Platnumz kamwani follow Tanasha Donna kwenye ukurasa wake wa Instagram, na kinachodaiwa kuwa ndo kitu ambacho kimesababisha ni usaliti wa kimapenzi, ambapo Tanasha Donna bwana aliweza kuchukia na kuondoka kwenda kwao. Wanasema kipindi Tanasha Donna anataka kuondoka kwenda kwao, Mama Dangote alikataa kwamba Tanasha Donna asiende na mtoto, lakini Tanasha Donna alikataa. Unajua yule ndo first born, sasa hawezi kumwacha nyuma, au sio? Sehemu yoyote atakapoenda basi anatangulizana naye. Mama Diamond Platnumz alipomkatalia mtoto Tanasha Donna na hisi aling'ang'ana za swaya akaweza kuondoka naye. Sio kesi, lakini unaambiwa kwamba kule Kenya Tanasha Donna ameenda kusaini deal tofauti tofauti. Sasa huku nyumbani atarudi tena au hatarudi, bado tunazidi kusikilizia, ila atakaporudi itakuwa ni shangwe sana, lakini asiporudi Diamond atakuwa amekosea sana, kwa sababu mtoto alikuwa anaonekana anampenda sana. Unajua mtoto ameacha kazi, alikuwa ni radio presenter lakini kaacha. Ametoka kwao Kenya kwa muda mrefu sana, amehamia hapa Tanzania, amezaa, amefanya nini, lakini mwisho wa siku ije tena isikike kwamba wameachana wawili hawa, itakuwa ni kitu ambacho sio kizuri, au sio? Ya, itakuwa sio kizuri kabisa. Na hata Diamond Platnumz akimwacha Tanasha Donna alafu akamchukua Lulu Diva, haitakuwa poa. Watanzania wengi ndo wanasema hivyo, sio mimi. Lakini shusha comment yako kuhusiana na story. Vipi, unasemaje bwana? Unahisi ni kiki Diamond kumwanfollow Tanasha Donna kwenye ukurasa wake wa Instagram eti kisa Tanasha Donna anataka kufanya EP yake? And by the way, tunajua kwamba Tanasha Donna si mtu wa mitandaoni sana, au sio? Ni mtu fulani hivi ambaye anajali sana maisha yake, lakini pia hapendi kuanika kila kitu katika ukurasa wake wa Instagram au kwenye mtandao wote ule. Ndio maana hata ukiingia kwenye ukurasa wake wa Instagram anasema kabisa kwamba yeye hana Facebook. Kitu ambacho mashabiki wengi waliweza kujiuliza na kuona yes, huyu ni mwanamke ambaye kidogo anajitambua, au sio? Shusha comment yako kuhusiana na story ambayo nimekuletea, lakini ukisubscribe katika channel yetu ya 2gether Online utasound mzuka. Niseme tu chao, tukutane tena muda mwingine endapo Mola akijalia. Hala.